You're all okay. You had a good day, long day. I wish you all the best in all your plans. Nadhani mko fresh. Sasa hebu tuachane na historia ya mafala kuandika andika stori za upuzi. Kuna hii death toll ya Shakahola imefika 211. Na niliona we were concerned the very first day, but now everybody is forgetting the rate at which bodies are being exhumed from Shakahola forest. Yeah, there is something that is very wrong with us Kenyans. Huyu mshenzi Pastor Bandia Mackenzie, what he has done to these families ambazo wako na body zao mochari, in short the deceased families. Huyu mtu, according to me, my own opinion, Pastor Mackenzie is a fool who is not supposed to be alive. Huyu ni mtu anafaa kupigwa risasi ya huku nyuma itoke na huku mbele, akose kwenda haja kubwa na haja ndogo, akufe polepole. I don't know why we are sparing him. Ameua watu 211 kumislead watu, alafu he's not supposed to be alive huyu. Huyu amefanya kitendo mbaya sana, mbaya mbaya mbaya. Na nimeona yule Yesu mwingine pia ameshikwa kule Tongaren. Yesu amewekwa cell. Kama mimi niliwekwa jela nikaomba mlango wa gereza ikafunguka, mimi niko na touch na Mungu kushinda mabishop wote mabandia hawa. Eh? Wewe unajiita Yesu, unashikwa, unakosa kujiombea utoke. Na Biblia inasema siku za mwisho za dunia, end time zikifika, kutakuwa na manabii wengi wa uongo. Ndio huyo Shakahola mshenzi, Mackenzie, kumbavu, takataka yeye. Ndio huyu mwingine anajiita Yesu wa Tongaren. Hata huyu siku ile ya Pasaka huyu tungemshika pigwa misumari kila mahali, huyu mshenzi takataka ghasia. Say no to manabii wa uongo. Wakenya muchanuke. We say no to manabii wa uongo, na yule ako na uwezo mimi nitamsimamia. Maliza huyo Mackenzie mshenzi, piga yeye risasi ya kichwa, malizana na yeye, kufe polepole vile ameua watu wengine. Chance time. Msisahau tena ile mambo ya matapeli, matapeli wale wa kujiita Mike Sonko kwa Facebook, kwa TikTok. We said nitakuwa nawakumbusha kila siku. So I want to remind you again that do not send money to anyone. Hakuna mambo ya pikipiki Sonko anapeana, hakuna mambo ya free loan Sonko anapeana, hakuna mambo ya magari Sonko anapeana. Kweni rada, muda kutumia message, mtumie pesa, kataa. Hiyo ni matapeli. Sawa sawa, tuongee asubuhi. Mwah. Mwah. Good night everyone. Na muvae nguo za baridi. Mnaona hii weather ni mbaya, eh? Na ushagona kila mahali, mpande pandeni mahindi. Hiyo ni njia moja ya kumaliza njaa.